Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United popote pale mlipo. Karibu sana tena kwenye chaneli yetu, tupeane updates mbalimbali kuhusu klabu yetu ya Manchester United, lakini pia leo nataka tuongelee mechi ambayo itachezwa hapo baadaye dhidi ya Westham United katika mida ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo itakuwa ni mechi ya Premier League. Nataka tupitie mechi hiyo kidogo, tuzungumzie vikosi ambavyo huenda vikaanza, lakini pia matarajio ambayo tutakuwa nayo kuelekea mechi hiyo, lakini pia form ya United na habari zingine ambazo zinahusiana na mechi hiyo hususan katika Premier League. Basi karibu sana, na ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi umefika mahali sahihi ambapo utapata habari zote ambazo zinahusu klabu ya Manchester United kwa lugha ya Kiswahili, na unaweza kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, Instagram na TikTok kwa jina la United_TZA. Basi karibu sana, twende pamoja tuongee kidogo kuhusu mechi hii ya leo ambapo tutacheza dhidi ya Westham United. Kwanza tuangalie takwimu mbalimbali ambazo zinahusu mechi hii ya leo, ambapo katika michezo iliyopita United imecheza na Westham katika mechi tofauti tofauti mara 56, ambapo United ameshinda mechi 34 kati ya hizo na Westham ameshinda mechi 9, na ushindi wa nyumbani ambao United amepata ni mara 23 kati ya hizo 34, lakini pia Westham amepata ushindi nyumbani mara 7 na ushindi wa away umepatikana mara 2 kwa Westham, ambapo United ameshinda katika uwanja wa London Stadium kwa zaidi ya mara 11, na mechi hizo 56 zimeisha kwa draw ya mechi 13. Kwa ukiangalia kwa ujumla wa statistics za head to head ni kwamba United bado historically bado ni favorite dhidi ya Westham, ambapo mara nyingi inaonekana kwamba tumekuwa tukiwafunga. Lakini tukiangalia mechi 5 zilizopita, United ameshinda mechi 3, hakuna draw, na Westham ameshinda mechi 2 katika mechi 5 ambazo zimepita ambazo United wamekutana na Westham United. Lakini cha ajabu ni kwamba katika mechi hizo kuna mechi moja ambapo United alishinda goli 3-0 dhidi ya Westham, ambapo ni mechi ya mwaka jana tu hapo Desemba. Lakini kabla ya hapo Westham alikuwa ameshinda 2-0 dhidi ya United na alishinda katika uwanja wa London Stadium. Matokeo mengine yaliyofuatia hapo ya kabla ya hapo ni 1-0, 1-0, 1-0, ambapo United ameshinda 1-0 mara moja na mara mbili na Westham ameshinda 1-0 mara moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli, kusema kweli, ukiangalia statistically iko 50-50, yani ni ngumu kujua ni timu gani itaenda kumfunga mwenzake katika mechi kulingana na historia ya mechi hizo ambazo wamecheza. Lakini ukiangalia kwa msimu mzima pia ni kwamba United imekuwa na msimu mbaya, lakini ukilinganisha na Westham ambapo tunafahamu Westham, ukiangalia msimu huu ni kama wamekuwa na msimu mbaya kuliko ilivyo kawaida yao pia. Kwa hiyo hii inaweza ikawa pia advantage kwa Man United, kwa sababu licha kwamba United imekuwa na msimu mbaya, lakini inaonekana Westham pia wana msimu mbaya pia. Kwa hiyo ikiwa siku nzuri, basi naamini United huenda anaweza kupata matokeo katika mechi hii ambayo, lakini ubaya ni kwamba yani shida ni kwamba United huwezi kujua itakupa nini. Yani you never know utapata nini katika mechi ya Manchester United. Yani leo inaweza kawa ni mechi nzuri, kesho akafanya maajabu, kesho akacheza counter attack, kesho akawa defensive. Yani hakuna siku ambapo unakuwa una uhakika timu hii inaenda kucheza nini. Yani ni mshabiki yote wa Man United ukimuuliza United anachezaje leo, inaweza kawa ngumu kukuelezea kwa sababu sisi wenyewe hatuelewi timu yetu inacheza mpira wa aina gani. Kitu ambacho ni kibaya kwa sababu ni kama hatujajipata, ni kama hatujajielewa ni kitu gani tunataka. Huenda hata mwalimu pia inachukua wakati mgumu kujua ikiwa Ten Hag ni kitu gani ambacho anataka anatengeneza chini ya klabu hiyo ya Manchester United. Kwa hiyo mechi kama ya leo unashindwa kujua kihalisi itakuwaje, lakini mwishoni mwa preview hii nitapitia vikosi, lakini pia nitasema kila ambacho nafikiri kinaweza kutokea kama utabiri tu, lakini nitatoa maoni pia kuhusu matokeo ya mechi hii ambavyo huenda yakawa. Kwa mfano ukiangalia katika msimamo wa ligi, Manchester United wako nafasi ya 13, wameshinda mechi 3 tu katika msimu huu, wamedraw mechi 2 na kufungwa mechi 3. Wakati Westham wapo nafasi ya 16, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 2 na kupoteza mechi 4. Lakini wana advantage kutuzidi sisi kwa sababu wenyewe angalau wamefunga magoli mengi zaidi. Ukiangalia average goals Per match wenyewe wamefunga angalau goli 1.3 hivi kila mechi, karibu goli 1.5 hivi kila mechi, wakati United wako chini ya goli moja kila mechi, yani 0.8 hivi. Kwa hiyo maana yake ni United hatujafunga magoli ya kutosha. Ukiangalia sana hata timu ya United kuanzia msimu huu hata msimu uliopita, unaweza kugundua kwamba timu yetu haifungi magoli mengi, na utaona kwamba tunamaliza tunakuwa na negative mara nyingi, lakini negative ile mara nyingi haisababishwi na defensive. Wengine huwa mnamlaumu Onana kwamba oh, Onana anafungisha magoli mengi au backline yetu inazingua, tunafunga magoli mengi sana. Lakini ukiangalia msimu uliopita, msimu huu shida ya United sio kufunga magoli hasa. Shida kubwa ni kwamba hatufungi magoli ya kutosha. Ukiangalia takwimu za timu zote za ligi msimu huu, nafikiri timu ambazo zimeruhusu magoli machache zaidi United pia ipo, ambapo anayeongoza nafikiri Nottingham Forest ambaye ameruhusu magoli nafikiri machache sana, matatu au manne hivi. No, Liverpool, Nottingham Forest na timu zingine ziko hapo, lakini United nafikiri iko top 5 ya wale ambao wako defensive compact zaidi. Maana yake ni kwamba defensively tunacheza vizuri, haturuhusu magoli mengi, lakini shida ni kwamba hatufungi magoli. Ndio maana kuna mechi tunatoka draw unakuta bila bila au 1-1. Maana yake ni kwamba we don't score enough goals. Hiyo inasababishwa na nini? Hiyo inasababishwa na kwamba we don't create enough chances kwa striker wetu kufunga magoli. Lakini pia hii inaweza kusababishwa na aina ya wachezaji ambao tunacheza nao. Kitu ambacho mimi naamini tungekuwa tuna Rasmus Højlund ambaye yuko fit na kila siku anacheza na anapatiwa chances za kutosha, na kitu tungekuwa na magoli mengi zaidi kuliko ambavyo tunamtumia Joshua Zirkzee. Nafikiri kwa sababu hana uwezo huo wa kuweza kutufungia magoli ya kutosha. Kwa nafikiri timu yetu ikianza kufunga magoli ya kutosha inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu uwezo wa kudefense upo, uwezo wa kutofunga magoli mazuri, na Onana naona siku hizi hata msimu huu ameimprove sana na anaokoa magoli mengi sana, na kuna mechi ametupa point kadhaa. Hata ile mechi iliyopita ya Europa League dhidi ya Fenerbahce, Onana alituacha mchezaji, nafikiri tungeweza kufunga mechi ile bila Onana kuwa katika ubora wake, kitu ambacho nafikiri ni kizuri sana kwa sababu defensively ikiwa vizuri inaweza kusaidia kupata points nyingi zaidi ikiwa hasa unafunga magoli. Sir Alex Ferguson ambaye wote tunamkubali kama ni legend wa soka na miongoni mwa manager bora duniani kwa kutokea, alisema kwamba ukiwa na defense nzuri inaweza kukupa ubingwa, lakini ukiwa na line nzuri ya ushambuliaji inaweza kushinda mechi. Maana yake ni kwamba Ferguson anaamini kwamba kitu cha kwanza cha muhimu cha kupata points nyingi zaidi ni kuwa na defensive line nzuri. Ushambuliaji unakusaidia kushinda mechi. Manchester United tungekuwa na ushambuliaji wazuri, tungekuwa tunafunga magoli mengi ya kutosha. Kuna mechi nyingi ambazo tungeshinda ambazo tulipaswa kuwa tumeshinda: mechi ya FC Porto, mechi ya Fenerbahce, mechi ya FC Twente na mechi zingine kadhaa hapa katikati. Ni mechi ambazo tulistahili kushinda ikiwa tungekuwa tunapata magoli ya kutosha. Lakini shida ni kwamba hatutengenezi nafasi ya kutosha na hivyo hatupati magoli ya kutosha na tunakuwa tunashindwa kushinda mechi hizo, si kwa sababu ya defensive errors sana, lakini sana sana ni kwa sababu ya kushindwa kufunga magoli ya kutosha. Kitu hicho kinathibitisha pia na takwimu za clean sheet. United ni miongoni mwa timu ambazo zina clean sheet nyingi sana kwa sababu wana clean sheet 4 msimu huu. Kwa hiyo utagundua kwamba ikiwa tutaanza kufunga magoli basi timu yetu inaweza ikawa mahali pazuri sana. Kwa hiyo kitakwimu ndivyo ilivyo, lakini hata katika magoli ukiangalia West Ham wana Jarrod Bowen ambaye amefunga magoli mawili, Mohamed Kudus amefunga magoli mawili, lakini Kudus leo hata kuwepo kwa sababu ya kadi ambayo alipata mechi iliyopita. Sisi anayelingana nao ni Alejandro Garnacho ambaye pia ana magoli mawili. Kwenye assist tuna Bruno Fernandes ambaye ana assist mbili sawa sawa na Jarrod Bowen ambaye ana assist mbili pia. Kitu ambacho tunaongoza dhidi ya West Ham ni tackles, ambapo Mazraoui amefanya tackles nyingi zaidi 23 kushinda Rodriguez wa West Ham ambaye amefanya tackles 21. Kwa hiyo kitakwimu hizo ndio takwimu fupi kuelekea katika mchezo huu, lakini naamini bado itakuwa ni mechi 50-50, itakuwa ni mechi ngumu na United haiwezi kujua atakufanya katika mchezo huo, lazima kusubiri kuona kitakachoenda kutokea. Tupitie vikosi kidogo vile ambavyo vinaweza kuanza. Sio West Ham, naongelea kikosi cha Manchester United, kile ambacho nafikiri kinaweza kuanza, ambapo nafikiri kwamba golini atakuwa kama kawaida atakuwa Andre Onana, na nafikiri Mazraoui atarudi upande wa kulia, Dalot upande wa kushoto, De Ligt, Martinez wataanza katikati, lakini pia naamini chini atarudi pale Casemiro, Alafu Eriksen, Bruno Fernandes katika nafasi ya central attack midfield. Upande wa kulia nafikiri ataanza Marcus Rashford, kushoto ataanza Alejandro Garnacho na namba 9 atakuwa Rasmus Højlund. Hicho naamini ndio kikosi bora ambacho kinapaswa kuanza mechi ya leo, lakini pia naamini hicho ndio kikosi ambacho Erik ten Hag ataweza kwenda nacho. Kikosi hicho kule hatuwezi kumlaumu akiwa ataanza kikosi hicho. Benchi kunaweza kuwa kuna Amad ambaye pia akianza sio ni shida sana, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana. Kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni pale ambapo kulikuwa kuna uwezo wa kumwanzisha Amad katika mechi ya Europa League, alafu baadaye alikuja akamweka Antony na baadaye akamtoa Antony akamweka Amad akaanza mwisho kabisa baada ya Antony kuumia. Watu walishangaa sana kuona kwamba anamweka Mazraoui namba 10 alafu Amad yuko benchi na Eriksen pia akaanza chini yake, kitu ambacho ilikuwa kileta controversy sana, na mimi pia naelewa sababu hata mimi pia ni miongoni mwa mashabiki hao ambao wanaona kwamba Ten Hag amezingua. Ndio, Ten Hag kuna muda anazingua kwa sababu uweze kuwa unafanya makosa yale yale kila siku, timu ina lose magoli, ina lose points kila siku, alafu unakuja unasema kwamba we played better football, so we are a team hard to beat. Sio kirahisi hivyo. Lakini kwa maoni yangu nafikiri mechi ya leo itakuwa ni mechi bora sana, itakuwa mechi ngumu sana kwetu kwa pande zote mbili, lakini bado naamini kwamba kuna vitu vingi vinaweza vikatokea mechi hii, ambapo naamini kitu cha kwanza kabisa hii mechi hatuwezi kufungwa. Sasa huu ni utabiri wangu. Kwa wale ambao mnapenda kutumia utabiri huu, hii mechi United hawezi kufungwa. Kwa hiyo tusipopata draw tunashinda, lakini hii mechi hatuwezi kufungwa, na naamini United atakashinda hata goli 2-0 katika mechi hii. Kwa hiyo haya ni mawazo yangu ambayo nafikiri inaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo hatuwezi kufungwa, lakini tunaweza kushinda pia goli 2-0. Haya ni matarajio ya kile ambacho kinaweza kutokea kwenye mechi hii. Pia wewe una matarajio yako, naomba uniandikie comment hapo chini kile ambacho unafikiri kikosi kinapaswa kuanza kwenye mechi hii, lakini pia matarajio yako kuhusu mechi na jinsi ambavyo unafikiri tunaweza kucheza ku approach mechi hiyo na jinsi ambavyo msimu wetu unaelekea kwa ujumla. Lakini pia maoni mengine pia unaweza kutuandikia hapo hapo pia, lakini pia usiache kusubscribe hapo chini ili usiweze kukosa habari zote ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, Instagram na TikTok kwa jina la United_TZA. Basi tufuate huko, tutakutana huko kila siku na hapa hapa ni United TZA. Karibu sana wakati mwingine.
Dive into the world of sports with United TZA.